Hivi karibuni mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba alitrend sana mtandaoni, na ni baada ya kufanyiwa interview na channel moja ya YouTube ambapo aliongea kwa hasira sana kuhusiana na Lulu, na bado inaonekana ana hasira na kilichotokea. Tunafahamu kilichotokea kwamba Lulu alihusika katika kumuua pasipo kukusudia mwanaye. Hukumu ilishatolewa na tayari Lulu alishatumikia kifungo, kwa hiyo hiyo kesi ilishakwisha, lakini bado kibinadamu Mama Kanumba ana hasira na Lulu. Sasa Wastara ameandika kitu kumshauri, kumsihi Mama Kanumba kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea na hasira alionayo, na kwamba mpaka sasa anaonekana bado hajamsamehe kabisa Lulu. Ameweka picha ya Lulu pamoja na hiyo screenshot ya hiyo interview na kuandika, Mama Kanumba mama, na kuita tena mama. Mungu wetu alisema niombeni msamaha nitawasamehe. Sidhani kama kweli Lulu hajawahi kukuomba msamaha, lakini inaonesha kuna aina ya msamaha unaotaka, na pia hakuna kitakachobadilika kwa sababu Kanumba ameshafariki. Usamehe au usisamehe, hatarudi tena duniani. Unastaajabisha kuona mpaka leo Lulu umemkalia kooni. Ni mbaya sana. Kikweli hata kwa mwanao huko alipo unamtesa mtoto wako kaburini. Kwa kisasi chako unamzuia mwanao asipate malipo kwa Mungu kwa ajili ya hasira yako. Unafikiria ya Mungu kweli? Unafikiria maandiko kweli? Ndani ya miaka 9 sasa, lakini bado una kinyongo. Ni ajabu sana. Tena haipendezi kabisa, maana na wewe ni kioo cha jamii. Kukaa mbele ya kamera na kuongea na kuonesha wazi una chuki za wazi na Lulu. Au ulitaka afe au mahakama ingemnyonga ndio ungeridhika na ungevuna nini labda lingetokea hilo. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusamehe na kusahau kuhusu Lulu, na usiwe unamtia mdomoni kila wakati unaojisikia wewe. Sio sawa. Watu hawakutafsiri vizuri, wanakusema vibaya na unaonekana una roho mbaya. Je, hii ni nzuri kwako kuonekana mbaya? Lakini unayataka mwenyewe kudharauliwa mama. Na kwa nini hasa unafanya hivi? Kwa sababu gani? Kwa sababu Lulu anaendelea na maisha yake. Ulitaka akaishi juu ya kaburi la Kanumba ndio ionekane na yeye ameumia na ameomba msamaha wa kweli. Unasema Lulu kasema hataki kuwa mtumwa. Ni kweli hataki. Kwa maneno yako inaonyesha unataka kumfanya mtumwa wako kwa kosa lililotokea, akunyenyekee wewe na ashindwe kuendesha hata maisha yake mwenyewe. Ni nani angetaka kuishi hivyo? Mpendwa mama, nyamaza, inatosha, acha kuongea na usamehe, ili na wewe Mungu akusamehe kwa makosa uliowahi kufanya. Maneno haya kutoka kwa Wastara akimwambia Mama Kanumba. Kuna wengi wamecomment hapa. Kwa mfano Maimartha Jesse amesema amenichosha kabisa Mama K. Comments nyingi sana, nitajitahidi nikusomee za baadhi yao, mtazamo wao ukoje. Huyu hapa anasema swali, je, unajua Lulu alimjibu nini huyu mama? Kama aliwahi kumjibu vibaya na Lulu naye aseme ukweli, amuombe msamaha aishe, ila kukaa upande mmoja na kumkandamiza mama na kumtetea Lulu si sawa. Hatujui walijibizana nini, mimi na wewe tunyamaze. Hebu vaa viatu vya huyu mama kwanza. Pole sana Mama Kanumba, kifo cha mwanao kiligubikwa na utata sana. Mungu auponye moyo wako mama. Kufiwa na mtoto tegemezi, hakuna mama amewahi kupona hayo maumivu, hayupo duniani, hata kama mwanaye aliugua au vipi. Pole sana mama wa watu, mengine hayo ya kwako tu, ila Mungu atujalie tusibabishie watu uchungu. Lulu hili lishakuaga doa kwake, hata iweje Mungu tu aingilie kati. Huyu mama sijui anataka nini. Naamini Lulu alishamwomba msamaha sana tu, na hana hofu ya Mungu, na ndio maana alimpa pigo la mwanaye yule mwingine. Hivi hajifunzi tu kusamehe na kumwamini Mwenyezi Mungu? Hakika anahitaji kuacha hizi lawama. Hafunguliwi riziki na mambo mengi juu ya mizigo ya moyoni. Waandishi nao waache kumfuata, mwisho tumuombee ajue kusamehe. Huyu anasema halafu anasahau kwamba hakuna anayeweza kutoa roho ya binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kusukumwa na Lulu ilikuwa ni sababu tu. Mama, mpumzishe mwanao, najua marehemu wangepewa uwezo wa kuzungumza basi angekulilia sana kwa jinsi unavyomtesa. Huyu mwingine anasema Lulu jumba bovu lilimwangukia maskini. Huyu mama akumbuke hafi mtu ila kwa kadri ya Allah, ila kila mauti haikosi sababu. Siku za Kanumba zilifika, Lulu ni sababu tu.
Asamehe ili na roho ya mwanaye ipate kupumzika kwa amani. Kuna wengine wamemwambia maneno makali sana Wastara. Unaona, kwa mfano huyu anasema, wewe ulifiwa na Sajuki lakini umeolewa mara ngapi tangu Sajuki afariki? Kumbe mume kuna mbadala wake. Je, mtoto utapata mwingine? Sipendi anachofanya mama, mainterview kila kona. Anayeweza kumponya umama ni Mungu tu, wengine wanapiga makelele ya kuchosha. Huyu mwingine pia amemchallenge Wastara. Sasa na wewe Wastara, kwani kama unaumia, kwa nini usimfuate nyumbani ukampa ushauri kama mama yako? Huwezi kujua usiku analalaje, labda anasononeka moyoni kupoteza mtoto wake wa kipekee. Mbona hamsemi yule boski? Jamani, saikolojia yake labda haiko sawa. Msione anasema hovyo. Cha msingi wakutanishwe tena na mkwewe, wayamalize, labda jeuri huwezi kujua, na kumaliza kisheria, labda hakuridhika na mahakama. Usimlaumu, wakutane na wazee wayamalize, ila usimhukumu huyo mama, we mwenyewe yanakushinda kwa Zedianto unayatoa hadharani. Mwingine anasema, kwa nini mama hana moyo kusamehe jamani? Mbona kama mtu mzima kabisa kaona mengi, kwani mwanaye ndo kwanza kufa kwa kuanguka? Ka huu mwingine uchawi. Mwingine anasema, haki Wastara leo umenifurahisha, maana full point. Samehe usamehewe. Je, ingekuwa hii bahati mbaya imempata yeye halafu waje wamkalie kooni namna hii, angejisikiaje? Mwingine anasema, wewe nyamaza, ikifika muda mwenyewe atanyamaza, wacha atoe machungu na maumivu yake. Nadhani ni rahisi rahisi tu yaliyotokea kwake, yuko kwenye mahangaiko ya moyo, with time atapona huyu mama na ataacha kuongea. Mwingine amemchallenge pia, anamwambia hapo unajiona wa maana kumshawishi asamehe, unasahau kama uungwana haukupasa kuweka insta jambo hili. Alafu ungekuwa na mwanao, ni mwanao ndo kafariki katika mazingira hayo, ungezielewa sentesi unazotuambia sasa hivi. Hebu fuata mambo yako, achana na habari za familia. Huyu anasema anataka ajengewe nyumba labda. Huyo Bikira Maria walimuulia mwanaye Yesu na akasamehe. Ishakuwa nongwa, utafikiri yeye ndo alizaa kwa uchungu. Kwa hiyo haiamini mahakama. Hakuna aliyekuwepo siku ya tukio. Akikosa hela marejesho anaanza kukumbuka yaliyopita. Anataka Lulu akamfufue au jamani. Namuelewa Mama Kanumba, anasema mwingine. Namuelewa kama mama, inauma, ila kikubwa aongee na moyo wake. Hii ndio dunia, usipodhibiti hisia zitakuendesha sana. Kikubwa amsamehe tu basi, no way out. Mwingine anasema tunafanya makosa mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu anatusamehe. Yatupasa kusamehe ili na sisi tusamehewe. Kwa hiyo mitazamo ni mingi kwa kweli. Kuna wale ambao wamemkosoa Wastara kumwambia kwamba mwache Mama Kanumba atoe yake ya moyoni, atoe hasira zake. Lakini pia wengine ambao wameungana naye wakisema kwamba ni kweli ni muda sahihi kwa mama kumsamehe Lulu kwa sababu imeshapita muda mrefu sana, hukumu ilishatolewa na mambo kama hayo. Kwa kweli hatujui kilichopo nyuma ya hii issue. Kwa sasa tuwaachie wao. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.